Unajua huduma yenye nafanya ni kubwa sana, na kuna watu ambao wanajaribu kuweka mambo yasiyo na maana ili kuzuilia watu wasiingie. Huyu dada alikuja akapona tumbo, huyu akamkoni akakasirika. Mimi nasikia uchungu niende kuleta watu na watu wako ndani wanavua mioyo za watu. Na mimi nakwambia ukiwa hapa wewe ni mgeni, jihadhari mtu kuchukua namba yako ya simu. Na ukipeana ukiibiwa usiniambie. Si wote wanaoingia katika nyumba ya Bwana katika utakatifu wao. Jehova atukuzwe. Haya ndio napitia baba. Unajua sina ananiambia Mwiru asisunge nyamaza. Hii ni ya kunyamaza. Na huko nje watu wananyamaza, si wanaongea. Wanaiweka mpaka mitandao, Asheri aliibia mtu, ati ni mimi niliiba na huyu dada na huyu ndiye aliiba. Alafu mtu akija hapa ananiita dad. Watu wanaona hiyo daddy na mambo mengine mama. Nyinyi huko kwenu mahali ulikuwa unashiriki unaonako haya. Nyinyi afadhali hiyo kanisa gani niende? Dada, unaona yale ambayo napitia, simama. Simama. Beatrice. Unaona hii? Hii si ya pesa bwana. Hii ni bure. Eh? Hebu beba hii kiti twende nikuonyeshe mahali pa kukaa. Beba tu vizuri. Twende tukae huko nyuma. Beba kwa kichwa. Twende tukae huko nyuma. Mama yangu alikuwa zaidi ya aina anatembea. So kwa hivyo huyo anatembea tu. Eh? Ni hivyo tu. Eh? Mama yako nakumbuka. Na si alipona. Si unaona vile watu, yani mimi napigana na mashetani kwa hii anga mpaka unashangaa. Lakini hiyo siogopi. Mtu ana asheri asheri asheri. Nilisema hivyo kwa sababu ndio mjue watu wanapenda kuharibia watu jina na hakuna kitu. Unajua nimekuwa nikiuliza swali about it. Wacha tu atembee pole pole apate nguvu kwa bili zisigande. Sitaki zigande yani. Sitaki zigande. Sema amen. Nimeenda kwa ndugu mwingine. Yule ndugu wa wapi? Kule niliendanga sehemu ya Munami amekuja. Akina Redeemer. Ah, ni wewe. Hebu kuja hapa. Hey, umeshuka vizuri, I tell you my Jesus Christ. Hey. Iko smart eh? Hey. Hallelujah. Ako sawa. Ah, ndugu, mke wako atakuwa tu. Niliingia kwa boma la kinao. Panaitwaje?
Bukayoro.
Eh?
Bukayoro.
Unaongea mani wapi? Bukayoro.
Kijiji ama
Mahali pale hiyo area.
Bukayoro.
Ebukayoro. Huko ndio nilikuwa Ebukayoro. Nilipoingia kwa hiyo boma nilikuta mama akiwa nje. Hey, nikasimama mbali nikauliza Mungu wa Ibrahimu, na tuko na wachungaji. Unajua watu wengine wanaendanga twende tuone, hata kama ni wachungaji. We. Hey. Wanaenda wanasema wacha twende tuone kweli kama huyo atapo. Akaangalia mama ako nje ameketi kwa gunia. Unamjua? Unamjuaje?
Si mamangu.
Si mama yako. Alikuwa ameketi kwa gunia. Wanavurutianga chini kwa gunia hivi ama ndiye aingie kwa nyumba. Maana ni mnene lakini hawezi tembea. Nikauliza Mungu, si unifanyie muujiza kwa hii boma hata wachungaji wajue wako na nabii. Jehova tukuzwe. Aling'ang'ana, nilimwambia mimi si mguzi, wewe mwenyewe upone na Mungu wako akuponye na malaika wangu aisaidie.
Na akasimama. Bwana pewe sifa. Sasa ndio imesababisha huyu kijana kutafuta Eden iko wapi, ama sio hivyo?
Ndio.
Sasa nimepata mcheza kinanda ikiwezekana. Afadhali tutamulea kwa sababu ya muujiza ambao ulipatikana kwao. Nataka mama yule apate nguvu. Na wameniambia sababu ya miguu zake zilikuwa vile hakuweza kusimama, angeweza kusimama. Lakini sasa nikamwambia lazima damu itembee kulingana na imani. Na nikasema narudi kule. Sasa wakampea kijiti tu peke yake, maana ametoka chini, kijiti kidogo kimtie nguvu, lakini si kumwacha na kijiti. Kwa imani ya Yesu Kristo mama amepona.
Amen.
Haleluya! Lakini wanaowasumbua ni wale wako huko nyuma kwa gate. Unaona gate huko mbele, wenye wamewanyima stima. Na wanasema tutaona hawa ni maskini, hawawezi ingiza hata stima na hawezi weza kuingiza stima, kwani stima ni ya mtu. Hata Mungu alifanya vizuri akakupa jua. Tungekuwa na matajiri wangetufungia ama? Kwa hivyo Yesu si ni mwema? Narudia tena, Yesu si ni mwema? Narudia tena, Yesu si ni mwema? Haleluya. Kama Mungu wa Israeli ameleta huyu, alafu amefika hapa juu ya muujiza, ni mulee, alafu kuje umtoe. Napitianga shida baba. Kwanza mtu akisimama hapa na atoe kutu 10,000 ama 20,000, mpaka inabidi nikae naye nimwambie uangalie. Hawatafutangi maskini. Wanatafuta mtu mwenye anasema anaweza toa shilingi 10. Na ukiingia mahali hapa kama una support ibada, hata vitu nyingi usitoe wazi. Pia wanataka kuniua. Wanataka kuniua. Ukitoa umeniletea shida. Na wewe pia umejiletea shida. Kuna spirit zinazotembeanga hivyo kwa anga. Hawakuogopa hata bishop walimwendea wakamwambia usio unatoa sana huko Eden. Bishop akakemea akamuuliza, wewe unajua mahali tulianza na nabii? Wewe unajua mahali tulitoka na nabii? Tukijuana na bishop hakuwa na gari. Tukijuana na bishop hakuwa amenunua shamba. Tukijuana na bishop hakuwa amefika, hata hakuwa na kazi. Ulikuwa na kazi? Hakuwa na kazi. Sasa nikampata kule Kibira, nikamnena kitambo tu. Na akasema na biashara sikuachi. Na Mungu amsaidia. Alafu ukute tunaendelea, we umetoka tuko kama panya. Dada, ni injili ya sheri. Mimi nahubiringi hivyo. Na kwa sababu nataka kupona. Jehova tukuzwe. Na ni mafundisho pia. Jehova tukuzwe. Ni mafundisho pia. Huyu mama ameponea tu hapa vizuri. Na amepona. Na amepona. Aliyepasa Munami anaitwa nani? Margaret, eh? Nimeshukuru kwa sababu dada zake ni mbali lakini wanaenda Munami. Sababu tu ya hiyo neema. Na nimeenda tu kwao kwa sababu dada zake walikuja wapi? Munami. Na mimi nikajinyima kufika kwao na muujiza ukapatikana. Bwana pewe sifa. Huyu dada aliyepasta Munami akiletwa hapa kutoka Mama Lucy Hospital. Sikia vile watu wanasema, sio mimi. Simuangalie video. Wachungaji hawa wote walikuwa walisarenda wakaacha because ametolewa kwa kitanda Mama Lucy na analetwa na gari direct kama ilikuwa aende kufia nyumbani. Na alipopona nikamwambia kaa kwa haya madhabahu, yeye ndio mhubiri wetu kule na hata kufa tena. Heshimu kazi ya nabii. Mimi nikiwa na njaa nitakwambia nipeni kule, lakini sitakwambia nipeni kuconnect na kazi. Jehova tukuzwe. Na mimi siwezi kuambia nipe pesa niingize mtoto wako kazini. Nitakwambia leta dhabihu nikuombee, Mungu afungue njia mwenyewe. Tuko hapa? Please. Na mimi nikisema gari langu limekwama, kama limekwama ni support, basi kama naenda crusade.
Nina namba yako, nitakupigia mwenyewe. Mnajua namba zangu. Jehova atukuzwe. Unajua watu wametumia jina langu sana. Na ndio sababu tunasema muangalie. Mimi ni Prophet Asheri. Hata wengine wana sauti kama ya Nabii Asheri kabisa. Sijui wanatoanga wapi hiyo sauti. Yaani wana sauti kama yangu. Nilisikia nikasema haki Mungu wa Israeli. Mimi sijawahi kwama huruma. Na anaongea kama nabii. Lakini namba huyu mama anasema, namba wakarekodi. Kweli ni nabii. Alo madam, habari mzuri. Mimi naitwa Nabii Asheri. Oh, wa TV eh. Ai, nabii. Nilikuwa nasema nimekwama tu hapa Huruma, unitumie 1000. Mama akatuma 2000. Akapiga hiyo namba mteja, akanipigia akasema, mchungaji, ulipata kweli? Nikamuuliza nini? Ile pesa nilituma, ikawa haki mimi sijawahi kwama. Akasema, wow, waliniibia. Unaweza omba wapata ajali. Jehova atukuzwe. Mimi napitia watu wanakulia tu kwangu. Mimi nakonda na watu wanano. Mimi nafunga na hao hawafungi lakini wanaku. Jehova atukuzwe. Yesu ainuliwe. Narudia tena, Yesu ainuliwe. Yeah. Ukija hapa, hii ni kanisa ya kiroho. Kuja tukusaidie uassess kwa anga, lakini ujue vita ni vikali kwa Nabii Asheri kwa sababu yako. Ujue hivyo. Vita ni vingi sana. But Asheri amesimama ima. Nimejaribiwa na sumu mara ngapi? Nimewekewa pisto mara ngapi? Hiyo ni haki. Lakini Mungu amekuwa tu akinisaidia. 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 Jehova atukuzwe. Kwa hivyo nataka huyu kijana wetu sasa, kwa sababu ni mara yake ya kwanza aliniuliza ni kanisa liko wapi, amefika. Jameni, si Mungu ampe kibali. Na ukishuka hivi unashuka kwa nini? Sema tu, wewe tuambie, unajua hatujui, sema tu, ni nzuri si mbaya.
Napenda kukaa. Hivyo tu ndo mimi napenda kukaa.
Hivi tu. Na unapenda hivyo kabisa. Hata mimi nilikuwa tu hivyo, lakini nikashtuka nimetoa. Yesu aliponiita nikasema hii nitoe tu. Sababu sisemi anyoe, lakini nataka kumpa ushauri. Kuna kazi inawezekana ukapata kwa ofisi kubwa, lakini hii inaweza kuzuilia. Number 1. Number 2, mtu anaweza kutaka kukuajiri asipokuwa na sarakasi, lakini kwa ajili ya maendeleo pia hii, yani sisemi ni mbaya, unanipata? Lakini ukishuka hivi pia inakuzuilia. Number 3 ama number 4, number 4. Number 3. Amen. Usiku uko hatarini. Ukitembea usiku na polisi wanawinda wezi, wakikupata hivi unakuwa suspect. Na huna makosa. Yani huna tu makosa. Wimbo unasema, samani, Mithali anasema, ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Watenda vitendo vyako, wajidanganya mwenyewe, heri bora utubu, wacha vyote. Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa hata ukikatakata hii. Uko sawa. Lakini miaka inaisha. Kuna mzee nilinyolea hapa. Nilinyolea hapa. Jehova atukuzwe. Amenipigia simu ako Makueni. Amenipigia juzi simu. Niliambia bishop yule wa Muso. Nilinyolea hapa. Anafanya kwa county. Kumbe ni nywele tu. Watu wanatamani aingie mahali, lakini mtu, unajua, acha nikueleze hivi. Kuna mtu anaweza kujua na anafanya kwa ofisi kubwa, hawezi kuambia toa hii, lakini anaambiwa kuna vacant, kuna kazi. Lakini anaangalia anasema ndio na nini namjua, lakini Anaanza kutafuta wengine. Nani unaweza fanya hiyo kazi? Ni imagine unaweza fanya. Mavazi, jambo la kwanza linaweza kupa kazi ama kukunyima kazi. Vile unavyojiweka inaweza kupa kazi ama vikunyime kazi. Kwa sababu wakati huu ni wakati wa neema. Jehova atukuzwe. Mimi nimeona ako sawa, uko sawa. Uko sawa hii. Uko sawa kabisa. Uko sawa. Uko sawa kabisa. Ako sawa. Ako sawa. Lakini sasa ndio ile neema yake ifunguliwe yenye nimeona. Hii nakataa. Sasa uniambie. Unataka kazi ama unataka mrembo? Ni mrembo ama nini? Mwanaume inanisumbuanga aje? Sitarudi nyuma kule nilitoka. Bwana ananisenda nisarudi nyuma. Unaona werevu wengine hawa. Ona sasa. Unajua tutoe watu walioingia kule, ona sasa. Sitarudi nyuma mimi, sitarudi nyuma. Yesu ananipenda, sitarudi nyuma.
Sitarudi nyuma, sitarudi nyuma.
Kama usipopiga makofi nani atakusaidia?
Yesu ananipenda, sitarudi nyuma.
Oh, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Yesu ananipenda, sitarudi nyuma.
Sitarudi nyuma, sitarudi nyuma.
Cheza tu hapo utasikia. Cheza tu hiyo ngoma.
Yesu ananipenda, sitarudi nyuma.
Shangwe ya Yesu. Makofi kwa Yesu. Sema G G G G Jesus. Tutulie. Yesu ananiambia hivi. Jehova atukuzwe. Yesu ananiambia hivi ndani mwangu. Amen. Tumsamehe huyo dada. Tumsamehe tu. Ndio nyinyi msamehewe. Kwa hivyo aje hapa aombewe tu. Njoo. Japo tumuombe. Ambia OCS tumemsamehe tu. Ambia tu tumemsamehe. Acha piga hapo magoti. Tumuombe tu, si ndio? Asiombe kanisa msamaha, tumemsamea. Apiga magoti tukusamehe. Na kanisa muinulie mkono. Bishop kuja muombe kibali. Mwambie tu.
Asante, tuamini kwa ajili yake. Roho Mtakatifu atende mema siku ya leo. Oh Baba yangu, Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ndio Mungu.
Ndio yes.
Angalia ni mtoto wako Baba yangu, naweka kwa mikono zako siku ya leo.
Ndio yes.
Roho Mtakatifu, naomba msamaha kwa yale yote yametenda ndani ya maisha yake.
Ndio yes.
Roho Mtakatifu, naomba msamaha Baba yangu, upate umsamehe.
Ndio.
Yesu wa Nazareti, tenda sababu wewe ndio Mungu.
Ndio yes.
Ulisema watoto wako wanapoenda kando tutarudisha wakuje kwa njia Baba yangu.
Ndio.
Roho Mtakatifu, umekubaliana naye arudi kwa njia.
Ndio.
Baba wa mbinguni, tenda sababu wewe ndio Mungu.
Ndio yes.
Kama kuna anga ilikuwa inakuja inaleta confusion Baba yangu, anga yoyote yenye inakuja inadanganya inaleta confusion Baba wa mbinguni, Roho Mtakatifu, tazama na ikataa hiyo anga, na isambaratisha hizo anga Baba yangu, na ikataa anga zote inaleta confusion, anga zote za kuleta visirani, anga zote za kuleta confusion.
Ndio. Ndio yes. Ndio. Ndio yes. Ndio yes. Ndio yes. Ndio yes.
Baba wa mbinguni, ondoa Baba yangu, ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa Baba yangu, ondoa.
Ndio yes. Ndio. Ndio yes.
Sante Rabi, sante, wewe ndiyo Mungu.
Asante Yesu. Ndio.
Sante kwa utulivu, sante kwa amani.
Ndio. Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Nenda ukae. Sasa na imani hata kwa vile alikuwa. Kwa sababu wakati mtu anabadilisha, anabadilisha. Si wamekuombea msamaha. Tena niombee huyo mtu. Sisi hatumjui, sasa tumeombea wewe. Kwa hivyo mwambie Ame solve. Alafu tena yule dada nitamwambia amsamehe, Mungu atampa pesa. Si vizuri? Sasa amua saa hizi. Mungu anataka kukubariki, ubadilishe boma lenu, hao watu walio kule wasiwachawi na wasiwaroge wakiwachekelea. Unaonaje?
Nimeamua kunyoa.
Hey. Umeamua na roho moja. Na roho moja.